Mpenzi wa LIFEPEAK TV, ni wasaa mwingine tunakaribisha katika LIFEPEAK Viwanjani, na kama kawa mimi nahodha wako Joshua Kura, niko naye mhakiki wa soka
Naitwa Aura Bramwel.
Aura Bram.
Yeah, kabisa.
Wiki imekuwaje bana?
Wiki imekuwa fiti, tumeona Benni McCarthy wapo jana wamechagua kikosi chake provisional squad ya kuface Gabon na nini ya Gambia.
Yeah. Na Gambia. Nakumbuka wanacheza na Gambia tarehe 20 mwezi huu na Gabon tarehe 23 pia mwezi huu.
Ya mwezi huu. Ya tatu. Ya.
Alafu kando na hayo, kumbuka pia kuna Paul Pogba.
Ya.
Kwa sasa hivi yuko huru kuchezea timu yoyote na bado ni mchezaji huru kwa sasa.
Yuko huru. Yeah, bado.
Kuna fununu tu kuwa huenda amekuwa akiwindwa na klabu kadhaa kule barani Ulaya na hata kule Brazil.
Yeah.
Kumekuwa na fununu kuwa Flamengo amekuwa akimuinda na kuna Manchester United. Alafu pia kumekuwa na ligi ya mabingwa barani Ulaya hapo hivyo jana.
Yeah.
Yeah.
Hey, tumeona maajabu jana.
Na Liverpool tena kukimbizwa
Yeah. Liverpool kutolewa, yeah, ilikimbizwa na kutolewa tena katika barani Ulaya.
na PSG walistahili, ni ushindi ambao walistahili.
Yeah, walistahili.
Tuseme mechi hiyo kwenda hadi mikwaju ya penalti, Liverpool waliponea.
Waliponea.
Waliponea kabisa.
Lakini hiyo tu tulijua. Unakumbuka kocha PSG the first leg alisema huko hivyo tunaenda kushinda.
Naam. Yeah, Luis Enrique.
Na yeah, na ndio matokeo.
Yeah. Ni jambo ambalo alikuwa anatarajia kabisa. Kwa hivyo alikuwa na uhakika kwa walikuwa wanaenda kuibandua Liverpool.
Uhakika kabisa.
Kwa hivyo ningependa tu tuweze kuanza show yetu rasmi siku ya leo na hapa hivi nchini ambapo kocha Benni McCarthy ameweza kukitaja kikosi chake kitakachocheza michuano ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 dhidi ya Gambia tarehe 23 mwezi huu na Gabon pia tarehe 23 mwezi huu.
Yeah. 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 Yeah.
Gambia tarehe 20, Gabon tarehe 23.
Gambia tarehe 20, Gabon tarehe. Aha.
Kwa hivyo kuna wachezaji ambao wameitwa na Gor Mahia, nasikia tu wachezaji 7.
Wamekuwa saba wote, imagine. And then ukiangalia Shabana FC imekuwa mzuri kwanza mwaka tangu mwaka ianze, lakini hakuna mchezaji yote ambaye ameitwa.
Yeah.
Hapo imekuwa imeleta tashwishi kiasi kwa mashabiki.
Mashabiki wa Shabana wanateta kweli kweli.
Yeah. Wanateta kabisa.
Kwa hivyo kukiangalia tu kikosi, kumbuka walinda lango ameweza kumuita Brian Opondo anachezea Tusker, alafu Faruk Shikalo wa Bandari, Ian Otieno wa Richards Bay na Brian Bwire wa Polokwane City.
Yeah, Brian.
Kuna wengine ambao huenda wakadondolewa, tuseme tu anaweza songa na makipa watatu.
Wakadondolewa. Yeah.
Na Shikalo mimi naona tu it's a sure bet, haizi shuka kwa kuwa
Yeah, Faruk Shikalo, yeah, ni mchezaji, ni kipa mzuri.
ni mlinda lango mzuri, anachezea Bandari na tumemuona kweli kweli.
Na kuna hiyo Otieno tena.
Yeah, Ian Otieno pia mzuri, sioni kama atadondolewa kikosini.
Yeah.
Kwa hivyo ni tusubiri tu tuone, kwa kuwa bado atatoa kile kikosi rasmi, sivyo?
Yeah, basi na yeah, na wengine kuna wenye wataendelea na kuna wengine wataongezwa.
Hawa ni wale tu wameita. Hata Shabana wasitete sana.
Wasitete sana.
Huenda kuna wenye wataitwa. Kisha mabeki, kumbuka kuna Sylvester Owino anachezea Gor Mahia, kuna Rooney Onyango pia anachezea Gor Mahia, Alphonse Omija pia anachezea Gor Mahia, Mohamed Siraj wa Bandari, Daniel Sakari wa Police, Levis Esambe wa AFC Leopards, Eric Ouma wa Rako, na kuna Johnston Omurwa wa Kapaz, Joseph Okumu wa Stade Reims, alafu kuna Collins Shikenje wa FK Vojvodina.
Yeah. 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 Hiyo jina ni gani? Vojvodina, hiyo inatoka wapi?
Yeah, hii ni huko Uswidi kama sijakosea.
Yeah, Sweden. Yeah.
Alafu kuna Daniel Anyembe wa Viborg, Brian Mandela wa Stellenbosch na Amos Nondi wa Ararat.
Stellenbosch, yeah. Ararat, yeah.
Mabeki wazuri
Mabeki wazuri kabisa.
na
Ukiangalia huyu hawa Gor Mahia, Sylvester Owino, Rono Onyango ni mabeki wazuri.
yeah, hata Alphonse Omija beki nzuri na pia umri bado ni mchanga.
Yeah, Alphonse Omija, mabeki wazuri kabisa.
Alafu ukiangalia pia kuna uzoefu pale hivyo, unaangalia kina Amos Nondi, akina Anyembe, Joseph Okumu.
Yeah.
Kumbuka Okumu anacheza ligi kuu kule nchini Ufaransa, anachezea Stade Reims.
Yeah. Best drinks.
Kwa hivyo ni kikosi kizuri, tutarajie tu mazuri.
Kikosi kizuri.
Kumbuka kiungo cha kati kuna Musa Katili Kenya Police, Chris Erambo wa Tusker, Austin Odhiambo wa Gor, Lawrence Juma wa Gor, Kenny Madada wa AFC Leopards, Ben Stanley wa Gor. Kisha kuna Mathias Isobul wa Mara Sugar, Andreas Odhiambo wa Kariobangi Sharks, Alpha Onyango wa Gor.
Mara Sugar. Yeah.
Na kuna Richard Odada wa Dunde, Duke Abuya wa Yanga, Timothy Ouma wa Slavia Praha, Apollo Otieno wa Dodoma Jiji, Amos Nondi wa Gor wa Ararat ya FC Ararat.
Wayanga. Yeah, Ararat.
Kisha kuna Eric Yohana wa ya TD UTA Arad.
Waputa.
Alafu Anthony Akumu wa Keiba, alafu kuna Ismail Gonzalez wa Merida AD, Levis Lenkupae wa Central Coast Mariner. Ana pia ni uraia wa Australia kama sijakosea.
Yeah, Australia. Yeah, huyo. Yeah.
Kule ndio amekuwa kule, sivyo?
Amekuwa kule.
Ya kwa hivyo kocha alikuwa na kazi ya kumshawishi kujiunga na timu.
Yeah. Na tena alisema ako wachezaji wengine atajaribu kwa convince wakuje kama ule Spence wa Tottenham.
Yeah, Jed Spence.
Yeah, ako na accent ya Jamaica but ni Mkenya yule.
Yeah. Na ule unaona endapo England watajaribu kumshawishi Uingereza.
Yeah.
Unaona akikataa ofa hiyo na kujiunga na Kenya itakuwa kazi kweli kweli.
Itakuwa kazi.
Lakini kuna matumaini.
Nimeona yeah, nimeona midfielders wamekuwa wazuri.
Yeah.
Ukiangalia kama Richard Odada mchezaji mzoefu sana kule Dundee.
Yeah.
Alafu kuna Duke Abuya, Yanga, wachezaji wazuri.
Austin Odhiambo, Semi Alpha pia wa Gor, Timothy Ouma, Slavia Praha.
Yeah. Yeah. Na William.
Baadhi kiungo mzuri sana. Alafu ukiona Anthony Akumu nadhani tu ni ile uzoefu ambao anazidi kuongeza katika timu.
Yeah, uzoefu.
Washambuliaji: Boniface Muchiri wa Ulinzi Stars, James Kinyanjui wa KCB, Alvin Mangeni wa Kenya Police, Mohamed Bajaber wa Kenya Police, Eric Baleho wa Tusker, Ryan Ogamo wa Tusker, Moses Shuma wa Kakamega Homeboyz, Edward Omondi wa Sofapaka, Elvis Rupia wa Singida.
Yeah.
Alafu kuna John Avire wa Porto Suez, John Ayunga wa St Mirren, Michael Olunga wa Al Duhail, Matthew Tegisi Pamba Jiji na Masud Juma Esteghlal. Kukamilisha tu kikosi hicho. Safu ya ushambuliaji unaionaje?
Yeah. Safu ya ushambuliaji iko fiti.
Yeah.
Bado nafurahi sana kuona Matthew Tegisi alikuwa hapo Shabana before aende Pamba Jiji.
Yeah.
Yeah, ni mchezaji mzuri. And then kuna Michael Olunga, mchezaji mzoefu, ni our captain.
Yeah. Yeah.
Kuna hapa hivyo Eric Balecho anacheza vizuri Tusker, anafunga mabao nini.
Yeah. Yeah.
Nimeona safu ya ushambuliaji iko fiti na kikosi yote kiote kiujumla.
Kiko imara.
Yeah, kiko imara kabisa.
Kumbuka nani huyu Tegisi pia amekuwa na mchezo mzuri kule Tanzania akipiga mabao kuisaidia tu Pamba Jiji hapa na pale.
Yeah.
Na John Ayunga St Mirren pia amekuwa mzuri. Kisha kuna huyu Moses Shuma wa Kakamega Homeboyz pia amekuwa akitisha kweli kweli katika ligi kuu humu nchini. Kwa hivyo ni kumtakia tu kocha wa Harambee Stars Benni McCarthy kila la heri katika mechi zijazo.
Yeah. Yeah, kila la heri. Lakini unajua watu wengi walikuwa wana expect youngsters unasema kama kuna Andrew Kibet. Ila yuko hapa hivi. Ni mchezaji mzuri, afadhali angejaribu kumweka hapo awe na uzoefu mapema.
Yeah. Na kumbuka huu ni mwanzo tu, na kwa sasa hivi ni kujaribu kutafuta matokeo.
Siku za usoni tungekuwa sawa. Yeah.
Kumbuka Kenya wamekuwa wakisajili matokeo duni katika mechi zilizopita, na sasa hii inabidi aite wale wachezaji ambao watampa matokeo.
Yeah.
It's not time to gamble, it's time to get the results and he has to go for the best.
Yeah.
Yeah, basi tukisonga mbele pia kuna mechi kadhaa zimepigwa katika ligi ya mabingwa barani Ulaya hapo jana, ambapo Liverpool baada ya kutoka sare ya moja, baada ya kupigwa bao 1-0 na PSG.
Yeah. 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 Yeah, na PSG, yeah.
Ya, na mkondo wa kwanza pia walipiga PSG bao 1.
Walipiga PSG, yeah.
Kwa hivyo iliishia 1-1, ikabidi waende extra time na matuta ya penalti ambapo PSG walishinda 4-1.
1-1. Matuta. 4-1.
Yeah. Kwa hivyo PSG wana Wanaelekea robo finali. Liverpool wapo nje ya mashindano haya.
Yeah. Ilikuwa mchuano mzuri na kila mtu alikuwa anajua.
Yeah.
Mimi binafsi nilikuwa najua Liverpool itatoka kwa hiyo mchuano. Ukiangalia first leg walikuwa wanacheza, hao nia yao ni kushinda ligi EPL, hawataki Champions League.
Na, yeah.
Sasa ilikuwa tu lazima watolewe. Na PSG walionyesha mchuano mzuri sana.
Yeah.
Yeah, the likes of Dembele wanacheza mzuri nini nini. Wanacheza mpira mtamu PSG na wana deserve.
Na ukiangalia beki huyu wa kushoto wa PSG Nuno Mendes, jana alikuwa na mchezo mzuri sana.
Yeah.
Ukiangalia ni beki, tuseme tu ni beki wa kisasa kwa kuwa alikuwa anaweza panda endapo timu iko chini ya shinikizo, pia ulikuwa unamuona akijitokeza.
Yeah.
Alimzuia Mo Salah vizuri sana. Jana hatukumuona Mo Salah mchezoni.
Yeah. And then the captain Hakimi hapo hivyo. Yeah, wanacheza mzuri sana.
Ashraf, yeah. Na PSG wako na kikosi kizuri vile vile.
Wako na kikosi kizuri.
Ukiangalia, yeah.
Watasumbua.
Ukiangalia Vicha na Barcola na Osman kwenye ushambuliaji, ni timu ambayo pia ina nafasi ya kutoa ligi ya taji hilo msimu huu.
Yeah. Yeah, and then hapo kwa goli wako na mwamba Donnarumma.
Yeah. Donnarumma.
Balishika jana penalti mbili. Alikuwa anaziona tu kama uchafu mzee.
Nakumbuka tuseme katika hii mechi ya PSG na Liverpool, mkondo wa kwanza Alisson ndiye alikuwa mchezaji bora wa mechi hiyo.
Yeah. Yeah.
Mkondo wa pili ni Gianluigi Donnarumma.
Donnarumma. Yeah, Donnarumma.
Kwa hivyo imekuwa ni mechi ambayo walinda lango ndio wamebeba timu.
Yeah. Yeah. Yeah, wamebeba timu kabisa.
Yeah, tukisonga mbele Inter Milan pia walitandika Feyenoord mabao 2-1, na hivyo wanaelekea katika robo finali.
Yeah, 2-1.
Na mkondo wa kwanza pia walipiga Feyenoord 2-0. Kwa hivyo ni timu ambayo pia tunatarajia kwa watapeana ile ushindani katika michuano hii.
Na 2. Yeah. Yeah. Wako na uzoefu, nakumbuka ile wenye walicheza Manchester City walifika finali ya 2023 kama sijakosea.
Yeah, walifika finali. Yeah.
Yeah, wataleta nini mzuri.
Na kikosi chao pia kiko imara. Ukiangalia Hakan Calhanoglu, ukiangalia huyu Lautaro Martinez, alafu kuna Thuram ambaye
Yeah. Martinez mwenyewe ako sawa.
hata niache, lakini pia wako na bonge la beki wa kushoto anaitwa Dimarco,
Dimarco.
si mchezo.
Msee anapanda na kushuka.
Anacheza kama wing, kama mshambuliaji, lakini beki mzuri.
Yeah.
Lakini alafu Bayer Leverkusen pia walitandikwa na Bayern mabao 2-0.
Yeah. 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 Yeah.
Mkondo wa kwanza walipokea kibano cha mabao 3-0. Kwa hivyo Leverkusen chini ya Xabi wapo nje ya mashindano haya.
Kwa nini? Yeah. Wako nje. Ilikuwa tu lazima Bayern isonge mbele.
Na msimu huu wamekuwa chini, ni uchovu ama
Yeah. Leverkusen.
yeah.
Unakumbuka mateams kama hizo, but tuseme for example ni Nottingham Forest England.
Yeah. Yeah.
Unaona msimu huu anajituma sana. Na maybe wakifaulu kuingia Champions League hawatajituma sana kama huu msimu next season. Unakumbuka Newcastle last season pia walijituma sana na this season bado.
Yeah. Yeah. Hata hawapo yeah, wanajaribu.
But wanajaribu, yeah.
Yeah.
Sasa Leverkusen wako chini sana na naona Harry Kane atabeba kikombe. Acha nikwambie.
Msimu huu
Msimu huu Harry Kane atabeba kikombe.
kwanza ligi ya kule Ujerumani ndio anaenda kubeba.
Yeah, Ujerumani. Yeah.
Alafu bado kuna nafasi ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kisha kule Nou Camp mabao ya Lamine Yamal na Rafinha yalisaidia Barca kuitandika Benfica 3-1.
Yeah, Rafinha.
Barca pia wanaingia robo finali kwa kuibandua Benfica.
Yeah. Barca wako na mchezo mzuri.
Yeah.
Unaona watazamaji, muangalie Barcelona. Barcelona inaweza nyakua utaji. Inaweza nyakua ushindi hiyo.
Taji ya ligi ya mabingwa msimu.
Yeah, Barcelona inacheza vizuri sana.
Mi kikosi chao endapo hakutakuwa na majeruhi then naweza kuunga mkono kwa kuwa ni wachezaji wazuri na wengi pia bado ni wachanga.
Yeah. Wachezaji wazuri kabisa.
Ukiangalia kidogo katika safu yao ya ushambuliaji utasema Lewandowski ndio kidogo umri umesonga, lakini ukiangalia Rafinha na Yamal, kwanza Yamal bado hata ni mdogo.
Yeah, kidogo. Yeah. Yamal bado 17 years. Bado ni mdogo.
Kisha
Ukiangalia safu ya kati Pedri, Gavi, vijana wadogo.
Gavi akina De Jong ni kikosi kizuri, lakini alafu pia kuna huyu Pau Cubarsi,
Yeah. Yeah. Yeah, Cubarsi
wana nafasi.
kabisa.
Leo kutakuwa na mechi kadhaa: Lille dhidi ya Borussia Dortmund, kisha Aston Villa Club Brugge, Atletico Madrid dhidi ya Real Madrid, alafu Arsenal dhidi ya PSV Eindhoven. Madrid derby tena siku ya leo.
Yeah.
Wiki jana ilikuwa mechi nzuri, wakitoka Madrid wakitoka na ushindi ya mabao 2-1 kule Santiago Bernabeu.
Yeah. Wakishinda. Yeah, mabao 2-1.
Leo wanaelekea Estadio Vicente Calderon.
Yeah.
Ni Wanda Metropolitano, si ndio?
Wanda Metropolitano. Yeah.
Madrid PSG, Madrid Atletico. Wewe unatembea na nani leo?
Yeah. Huko ni kichinjio kwa Real Madrid.
Yeah.
Lakini kwangu naona tu Real Madrid watanyakua ushindi kwa sababu wana uzoefu katika Champions League. Yeah. Na unakumbuka Madrid kutananga na Atletico Madrid kutananga na Real Madrid. Real Madrid wanakuanga mwalimu wao.
Yeah.
Yeah, anawacharaza. Yeah, Real Madrid watatoka na ushindi.
Ni jambo ambalo tumekuwa tukishuhudia katika mechi kadhaa, hasa ligi ya mabingwa barani Ulaya wanapokutana.
Barani Ulaya, yeah.
Nakumbuka 2014 katika fainali Carlo Ancelotti ndio bado alikuwa kocha wa Madrid.
2014. Alikuwa kocha.
Leo wanakutana tena yeah,
Na Simeone bado alikuwa kocha.
Ancelotti ndio bado kocha, wakati ule Simeone ndiye alikuwa kocha.
Alikuwa kocha.
Kwa hivyo ni watu ambao wamezoeana, leo tena wanaenda kukutana.
Yeah. Yeah, wamezoeana.
Na kidogo mi naweza ona kama haitotokea sare, usishangae mechi pia ikienda penalti.
Real Madrid straight to the bank bana. Hii ina penalty wapi Real Madrid itashinda msee.
Na uzuri Rudiger amerejea, Alaba pia amerejea.
Yeah, amerejea.
Kidogo Vini tuliona hali yake haikuwa shwari mechi iliyopita, hasa alikuwa anavuja damu mguu, sijui ilikuwa mguu wa kulia.
Yeah. Na atacheza.
Yeah.
Atacheza.
Tuwe na matumaini.
Yeah.
Bellingham 50-50, Rodrigo pia yeah.
Yeah, 50-50. Rodrigo.
Na bado Mbappe pia itakuwa
Mbappe. Lakini wako na players wazuri kama Ruben Dias. Nakumbuka nani Brahim Diaz, yeah, ile siku aliingia akifunga.
nani Brahim
Unaona? Wako na wachezaji wazuri.
na kuna uwezekano nani Valverde akatumiwa kama mshambuliaji leo.
Mshambuliaji leo. Jamaa, lakini Valverde ni mchezaji mzuri jamani, anacheza position yote any.
Ya, tukiachana na haya ya Madrid, Arsenali wiki jana walilabua PSV mabao 7-1.
Yeah. 7.
Leo mkondo wa pili pale hivyo Emirates. Kwanza Arsenal washafuzu. Sioni kama PSV wanaweza tenda maajabu pale hivyo Emirates.
Arsenal wale wameshafuzu. Yeah. Yeah. Hawezi miracles, hakuna miracles pale.
Hakuna.
Hakuna. Arsenal wameshafuzu.
Kwa hivyo Arsenal wangoje Real ama Atletico. Na hapo unaona akisonga kweli ama it will be the end of the road.
Be the end of the road. Tumezoea Arsenal. Ama unaona evidence gani kwenye unaona you think Arsenal they can win against Atletico or Real Madrid?
Kwanza sasa hivi Arsenal hawana mshambuliaji wa kati, itabidi tu tumekubaliana.
Yeah.
Kumbuka wamekuwa wakimtumia Eder Havertz na hivi majuzi tumeona nani Mikel Merino ambaye
Evans. Merino midfielder.
ni kiungo wa kati kiasilia, na hivyo bado watasumbuka tu. Sijui kama Saka atakuwa amerejea ama bado,
Bado atakuwa bado.
lakini Martinelli yupo amerejea, Trossard yupo, kwa hivyo tutarajie tu kuwa itakuwa mechi nzuri upande wao.
Yeah.
Alafu Lille wiki jana walitoka sare ya 1-1 dhidi ya Borussia Dortmund.
Na Dortmund. Yeah.
Leo mkondo wa pili
Nini nasonga mbele Dortmund.
Dortmund.
Yeah, nasonga mbele.
Wow. Sasa nitembee na Lille kwa kuwa wako nyumbani.
Wako nyumbani, hakuna Dortmund inasonga mbele. Lakini ukiangalia mfumo ya Dortmund imerudi chini sana.
Yeah.
Yeah. But nawapa ushindi.
Basi kwa haraka haraka Aston Villa dhidi ya Club Brugge.
Aston Villa.
Yeah.
Aston Villa itashinda.
Kwanza mkondo wa kwanza walitandika Club Brugge 3-1.
Yeah, 3-1.
Leo wako nyumbani.
Wako nyumbani. Yeah.
Villa straight to the bank.
Kabisa.
Tukiachana na hayo, naona pia mwelekezi wa kipindi kwa siku ya leo anaitwa Kevin Muguche aka the Big Boy.
Yeah.
Anatuambia kuwa muda unatupa kisogo, ila ningependa tuweze kumalizia kwa kuangalia ligi kuu Uingereza kidogo. Manchester United wameweza kuweka wazi kuwa wana nia ya kuunda uga mpya ambao unaweza beba takriban mashabiki 100,000.
Yeah. 100,000.
Kwanza kutokea pale hivyo Old Trafford, watu wamekuwa na hisia tofauti tofauti, na huku tumeshuhudia Berrada pia akizungumza akisema ati Walizungumza na washikadau na watu ambao wanatokea hapo hivyo karibu kabla ya kuchukua uamuzi huo, na wameona ni watu wengi wanaunga mkono. Kwanza wewe pale Old Trafford Man U wanatoka, kumbuka historia zote ambazo wameunda.
Kwanza jua Manchester United bado ni klabu kubwa. Hiyo juzi mkutano mfano Manchester United alikuwa anasema Chelsea na Arsenal msije kwa Manchester United au wameshafaulu kimaisha. Wameshafaulu kimaisha. Alisema hivyo ati Manchester United imeshafaulu kimaisha.
Yeah.
Sasa Chelsea na Arsenal bado mwanzo mnacheka mtu ameshafaulu kimaisha. Aje sasa. Manchester United ni klabu kubwa na hiyo uamuzi wa kujenga stadium inabeba over 100,000.
Yeah.
Yeah. Hiyo nilisikia nini director wenye akisema italeta atmosphere mpya maybe. Lakini sasa swali ni unaona Manchester United sometimes unapata kuna venye hawana chakula kulisha staff. Sasa unashangiza pesa. Hizo pesa zote wameamua kuweka kwa long term project na kuna watu wanateseka huku bado.
Unaona Manchester United tuseme tangia Sir Jim Ratcliffe alipotua klabuni humo wamekuwa wakijaribu kuleta mabadiliko.
Yeah, mabadiliko.
Nakumbuka yeye mwenyewe alisema kama si yeye kuingia na kutoa kitita fulani ni kama kwa sasa hivi Manchester hawangekuwa na chochote.
Yeah.
Uzungumzia tena.
Sasa hiyo wangekuwa
Na madeni pia bado wako nayo.
Usahau mabao mchezo wao sasa wangekuwa wanawania kwa kutoka relegation.
Wako nafasi ya 14 kwa sasa hivi.
14.
Kazi kweli kweli. Na bado juzi pia Ratcliffe alikuwa anasema ati wako na pesa ambazo hawajamaliza za uhamisho wa Sancho kama milioni 17 hivi, na ni pesa ambayo inafaa walipe mwishoni mwa msimu huu.
Kazi ipo kwa Manchester United. Yeah. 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 Yeah.
Na Sancho mwenyewe pia hata hayumo klabuni humo, ako kwa mkopo Chelsea.
Lazima tu mtalipa. Deal ni deal. A deal is a deal. Yeah.
Kwa hivyo nikimalizia malizia, wiki jana Arsenal walishindwa kupiga timu ambayo inapigania kukwepa shoka la kushusha daraja, walitoka sare ya 1-1 na Manchester United baada ya kujigamba wiki mzima. Next week I think wako na Chelsea, Arsenal, kama sijakosea, nadhani tu hapo.
Walikuwa na next week. Yeah. Yeah, wako na Chelsea.
Yeah. Kwa hivyo jambo la mwisho maybe,
Dreams of winning EPL to Arsenal is over.
oh, by the
They are over. Wako behind, but they is it 16 point or 15 points behind leaders?
kama alama 15.
Alama 15 behind Liverpool.
Yeah, hizo ni kama mechi 5 kuna
Hiyo hakuna vile. Yeah, ukiangalia mechi za Liverpool, ndio watakutana na Arsenal, Tottenham, kuna Leicester, kuna West Ham. Hiyo naona wata dust kila mtu hapo.
kazi rahisi. Na kwanza sasa hii hawako ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Yeah. Wana main target ni EPL.
FA pia hawayuko.
Kabisa.
Hao ni wanangoja tu nini?
EPL.
Na Carabao ambao wanacheza na Newcastle wiki ijayo kama sijakosea, finali.
Yeah. Newcastle inaweza beba.
Newcastle
Yeah, Carabao. But lakini sasa EPL nayo Liverpool.
inayo Liverpool.
Liverpool imeenda nayo. Arsenal tungoje next season.
Tungoje msimu ujao.
Yeah, tungoje next season, sijui season ngapi? 2 ama 3, 4, 5.
Basi kufikia hapo sina la ziada. Nilikuwa nahodha wako Joshua Kura katika show ya siku ya leo LIFEPEAK Viwanjani, na nimekuwa na mwenzangu hapo hivi
Yeah. Aura Bramwel, tafadhali uko nje, tafadhali ukiona show zetu usahau comment, like, share and most important thing to subscribe.
ya ka subscription muhimu kama vile alivyosema kaka Bram.
Yeah. Yeah. Yeah.
Otherwise tukutane siku ya Jumamosi katika LIFEPEAK Viwanjani. Hapa ndipo.
Hapa ndipo. Bye bye.